Nikamwambia neno moja, mama, nakwenda kukuombea. Mungu anakupenda, ndio maana alienda msalabani. Haangalii uliyofanya. Nikamwekea mikono, nikamwambia Mungu yule uliyemwagia bia kanisani amekuja tena kukutembelea, uinuke ukamtumikie. Mungu yule uliyemwagia bia kanisani amenituma nikuwekee mikono, uinuke ukamtumikie. Naomba makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Nishukuru mchungaji kiongozi kwa sehemu kubwa kabisa ya kiroho, ni kama niseme 100%, ingawaje wengi wapende kuitumia 100, wanasema bakisha na point. Amenilea katika maisha yangu. Huduma yake imeanzia pale alipoitwa sebuleni pale. Watu wote tunaona walikuwa wanakataa ile injili, wanaenda wanakotaka. Kwa hiyo amenilea yeye na mke wake. Mke wake anakuja, amemlea, amembeba Maria. Maria huyu nakumbuka tulikuwa na matope mengi sana. Siku moja mvua imenyesha mpaka kiatu chake alibakishia hapo mpaka leo, Mungu atakijua kilikoenda. Alizama mpaka humu. Kwa hiyo kuweza kukitoa, nina uhakika mahala pale waga napita kiko pale pale, akijatoka. Sijajua kusudi la Mungu ni nini, lakini sema tu kwamba kiatu kile kiko pale pale. Lakini pia Mchungaji Siama amenifundisha kuomba. Niwe mkweli. Nilikuwa naenda naye mpaka polini, tunaomba huko polini. Wakati nafanya kazi na nakaa maeneo ya Oysterbay mpaka Mungu aliponirudisha. Historia nyingine ukizieleza ni ngumu sana, lakini maisha ndivyo yalivyosimama. Jamani, haleluya. Mimi sina ujuzi mkubwa sana, lakini taaluma yangu mimi niliyokuwa nayo inasifika kote duniani. Mimi kwa taaluma yangu kabisa, mimi ni chef wa chakula kabisa cha kisasa unachokitaka wewe. Hiyo ndio taaluma yangu. Duniani kote ukienda utakuta hicho cha aina ya vyakula, na waandaaji wengi ni wanaume. Yako mambo mengi ambayo Mungu alinifundisha. Baba huyu nimekuwa naye, aliniachia kanisa, nakumbuka. Aliniambia naomba naenda kusoma na kuachia kanisa hili kama mzee kiongozi. Nilisimama na kanisa. Nakumbuka niliachiwa kanisa nikiwa na watu 40. Pastor Siama anamaliza chuo ananikuta na watu 200. Nilifanya kazi bila ulegevu. Bila ulegevu. Mwambie mwenzako fanya kazi bila ulegevu. Lakini nilijifunza kunyenyekea. Kiumri yeye ni mdogo, ila nilijua mafuta yake na nafasi yake aliyonayo. Wakati mwingine nikijua narudi likizo, nahangaikia nyumbani kwake kurekebisha, kuhakikisha vyoo vya nje havitakiwi, naanza kutengeneza gharama ya kuweka vyoo vya ndani. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kwao. Na niseme nikiwa madhabahuni hapa na Mungu akiwa shahidi, sijawahi kumuuzi huyu baba hata siku moja. Ijapokuwa upige makofi, lakini sijawahi kumuuzi. Nilichojifunza ni kumhudumia. Ndiyo mimi nilikuwa namletea samaki zile nzuri, sio zenye miba.
Maana nazungumza akiwepo pale, sio zile zenye miba. Naenda natafuta swordfish, sijui sana Kiswahili wanaitaka nini swordfish hiyo, na red snapper pale wakubwa, nawaambia waweke fillet, wanatengeneza, wanatoa mifupa yote, namletea huyu baba. Ni vizuri, historia ni nzuri, usisubiri mpaka mtu afe. Ni vizuri kuipata ili kuongoze katika njia nzuri. Neno langu lipo limekaa vizuri, lakini naomba nikutangulie kukueleza mambo kama haya. Nilifika nikaona kanisa haiwezi kufanya vizuri, ni wachache. Mimi niliamua mwenyewe kuweka budget ya kuhakikisha pastor namlisha kwa gharama kubwa. Saa nyingine namuita Oysterbay kule. Nimekuja kuona faida yake ya kufanya hivyo. Jamani, makofi mazuri. Nina shuhuda nyingi. Nimshukuru katika nafasi, Mungu amempitisha kwenye nafasi nyingi, kwenye uangalizi, kampeleka kwenye kama askofu, na historia haifutiki, itabaki hivyo. Sasa na mimi sasa ni mwangalizi wake. Ndio mambo ya ajabu haya. Swala la uaskofu mimi silijui, ila ninachojua mimi ni nani? Ni mwangalizi wake, ndio ninachoweza kulifahamu. Mimi mwenye binti yangu wa mwisho, leo tuna kikao cha kuanza send off. Wapendwa, Mungu anajibu. Katika watoto wangu wa kutoka kiunoni kwangu mimi, kiunoni mwangu 6 wote nafungisha kwa ndoa. Lakini haiwezekani jambo hili niwe kwamba najua kufundisha. Ni Mungu ametenda. Ni Mungu ametenda. Lakini kwa nini Mungu anafanya? Fanya kitu kwa Mungu, Mungu akukumbuke. Nilikuwa na profesa mmoja wa Muhimbili, siwezi kukutaja jina. Mke wake anafanya mashirika ya kimataifa. Mtoto wake amekuwa mgonjwa, wamemhudumia hospitalini na wana hela, wana bima nzuri. Tatizo ni kubwa, ni wa kuanguka. Ikabidi wakasikia kuna daktari mzuri tena Zambia, wakaenda, wakaja Muhimbili. Mtu mmoja akamwambia ni vizuri mkamwona Mungu. Nikakaa naye mwenyewe kwanza, baadaye akamleta mtoto. Nilipowasikiliza nikamwambia neno moja. Nikamwambia huyu mtu ni mzima, ila mna uwezo wa kusababisha magonjwa. Kama hospitali kubwa zimekuambia hawaoni tatizo, na tatizo mnaliona, anaanguka na mpaka anadhimia, wenyewe hawalioni, ila hapa wameassume kwamba yawezekana ni ugonjwa fulani, basi asile hiki na kile. Nikamwambia yuko Mungu anayebadilisha. Nikamleta, akaleta yule mtoto na mama yake na yeye, tukafanya maombi. Baada ya kumfanya maombi, binti akakauka, akaanguka chini. Alipopata nguvu akawa kiwete. Nguvu ziliposhuka za Mungu akaponywa, akaponywa kabisa. Baada ya wiki moja akarudiwa tena, akanifuata majira ya saa 5 usiku, tukaenda, Bwana akamponya mpaka ninavyokuambia. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Wakristo wengi tunapata shida. Biblia hii unayoiona hii, maisha ya kiroho ni kanuni. Saidia kumwambia mwenzako ni kanuni. Kanuni ukizikosea unakuwa vituko. Nitakueleza habari ya mkoma. Kanuni, maisha ni kanuni. Ulivyovaa hivyo ni kanuni ya uvaaji. Umeanza nguo za ndani, umeleta suruali, umeleta koti kama nilivyo mimi na viatu, ni kanuni. Lakini unaweza kuwa na akili sio nzuri ukakosea kanuni na watu wakakataa hata kukupa lifti. Nitakueleza tuweze kuona. Kwa mfano, umevaa suruali kama nilivyovaa, Halafu nguo ya ndani ukaimalizia nje. Halafu ukaenda kwenye kituo cha basi, unataka kwenda Kariakoo, na kwambia konda atasema ondoa gari haraka, mwenda wazimu yule. Kumbe sio mwenda wazimu, kanuni umeikosea. Nisaidie kumwambia mwenzako, maisha ya kiroho ni kanuni. Nakumbuka nikiwa pale Kinzudi, niko kwenye ibada, binti mmoja ameokoka, mama mmoja akaingia pale, mke wa mwanajeshi mmoja akaingia na marafiki zake, wakasema huyu mchungaji tunaenda kumkomesha. Akaingia na bia, kanikuta nahubiri. Alipoingia na bia akafika pale akatukana, akamwaga bia kanisani. Washirika wakataka kumpiga, nikamwambia asimguse mtu. Wakaninung'unikia, mchungaji nakuaje namna hii? Mtu ameingia kimakosa. Nikajua, najua. Nikamwambia mama, unabii wangu ni huu, huyo uliyemchukua utamtafuta mwenyewe umrudishe, na wewe utakuwa mshirika wa hapa. Nani awe mshirika? Walipotoka yule, nikauliza nyinyi washirika, tatizo ni nini? Tumehubiri injili Kinzudi, watu hawaokoki. Huyu amekuja mwinjilisti mkubwa aturahisishie injili, tatizo ni nini? Wakawa mnielewe. Nikaenda kuomba siku 7, nikamaliza. Sijakaa ndani ya mwezi nikapigwa simu na yule mume wake mwanajeshi, mchungaji, wewe ndio mchungaji Samu? Nikamwambia ndio. Samahani, naomba uje muombe mke wangu, anaumwa sana, tumeenda Lugalo imeshindikana, Muhimbili tunaambiwa ni ugonjwa mpya aje kutokea. Nikamwambia wewe nani? Kaambia yule aliyemwaga bia kanisani. Nikasema Yesu. Nikamwambia pale pale. Nikamwambia sina nafasi. Sina nafasi. Utafika wakati utautafuta Mungu kwa jasho, sina nafasi. Kesho yake akanipigia tena mchungaji, akabadilisha kuita baba. Nikasema utatoka kwenye baba utaita faza. Baba, hali ni mbaya, tunakuomba leo uje. Nikamwambia roho niwe lazi, sina nafasi, sina nafasi. Jioni akaniona, lakini naingia kanisani, akana niangalia labda nitakwenda, sina nafasi. Wakati huo nina pikipiki moja ya ajabu ya kutoka jeshini ilipewa, inaitwa Lajuti, inatoa moshi hatari. Yaani nikipita hapa mpaka nifike kule moshi unauona nimeacha nyuma. Jamani, amina. Ametutoa mbali Yesu. Ametutoa mbali Yesu. Tumpige makofi Yesu ametutoa mbali. Akanipigia siku ya tatu, anataja mara tatu, baba, baba, baba mchungaji, naomba uje. Nikamwambia pole sana umebanwa, ila bahati mbaya kwa leo sina nafasi. Ya nne, baba, baba njoo tu. Nikamwambia mke wangu sasa twende, nasikia amani ndani. Nikamkelisha kwenye pikipiki pale, nikaingia pale, nikakuta amemlaza kwenye mkeka. Nazungumzia uwezo wa Yesu Kristo, nazungumzia nguvu ya Mungu inavyoweza ikaponya ikaleta maajabu. Naomba mpe Mungu heshima kwenye moyo wako. Nikakuta watu wengi wamemzunguka, wa kike na kiume, wengine siwajui, kufika tu ndio mchungaji huyu, wananiachia viti, karibu mchungaji. Nikamwangalia macho mekundu, anahema kwa shida. Nikaona nisicheleweshe, nikamwambia tu amekuwa na taabu hii kwa muda gani? Wakanieleza. Nikamwambia neno moja, mama, nakwenda kukuombea. Mungu anakupenda, ndio maana alienda msalabani, haangalii uliyofanya. Nikamwekea mikono, nikamwambia Mungu yule uliyemwagia bia kanisani amekuja tena kukutembelea, uinuke ukamtumikie. Mungu yule uliyemwagia bia kanisani amenituma nikuwekee mikono, uinuke ukamtumikie. Naomba makofi mazuri kwa Bwana Yesu.